Mungu, mpambano umesha salama, vijana wote wametoka salama hilo. Kwa kweli tumecheza mpira, tumecheza vizuri. Kipindi cha kwanza tulikuwa na game plan yetu ambao kama mlivyoona tulikuwa tunajaribu sana kuzuia kwa sababu tunawajua Yanga ni timu ambayo mchezaji mmoja mmoja anaweza akaamua matokeo. Kwa hiyo tulikuwa kwanza tuwe katika tahadhari. Kwa hiyo na hicho ndio kitu ambacho tumekifanya, pamoja nayo tumefanya kosa, wameweza kutuhukumu. Lakini baada ya kipindi cha pili tumeenda kurekebisha yale na tukabadilisha tena plan B yetu ambayo tumeingia nayo, sasa tunaitake na tumeweza kuitake na tumeweza kuwashambulia, tumetengeneza nafasi na tumepoteza. Kama kawaida inatokea kwa mchezaji kupoteza nafasi, lakini bado mchezaji ana nafasi ya kuendelea kucheza na akipatia timu yake matokeo. Kwa hiyo tusichoke na tuendelee kufanya kazi.
Umecheza vizuri sana, lakini kiufundi unafikiria Yanga ni wapi kipindi cha kwanza ilipokushinda mpaka naenda kupata goli?
Mimi nasema hawakunishinda, isipokuwa ni mistake ya defense kidogo, tumefanya mistake tu kwa sababu tumeweza kuzuia dakika zote, wametufunga goli dakika 40. Nasema labda ni matokeo ambayo yametokezea baada ya ku delay. Kuna sehemu ambayo wamedelay mabeki, tunafahamu kuwa nimesema hapa kwa mchezaji mmoja mmoja anaweza akaamua matokeo, na ndio wale wale ambao wameamua matokeo. Aziz Ki kapokea mpira, kaweza kumbiti beki wetu, kaweka mpira sehemu nzuri, kaja mchezaji ambaye kaitumia nafasi.
Mmebakiwa na mechi tatu nyumbani, dhidi ya KMC, Dodoma Jiji na dhidi ya Mtibwa Sugar. Game ambayo kimsingi mnatakiwa kupata pointi zote 9 ili kujiweka sehemu salama. Pengine baada ya hii game maandalizi yanaendaje?
Kwanza usiseme tuna mechi tatu, sema tuna mechi tano. Ukizungumza mechi tatu unakosea. Sisi hatuendi kucheza nyumbani, tunacheza kucheza na ugenini. Kwa hiyo tuna imani ugenini tutafanya vizuri na nyumbani tutafanya vizuri. Na nawahakikishia tu wana Kigoma wasiwe na wasiwasi. Pamoja na matokeo ya kupoteza leo, lakini wasiwe na wasiwasi, timu itakaa vizuri na tutaokoka katika janga la kushuka daraja.
Yote kwa yote, unaambia nini mashabiki wa timu ya Mashujaa ambao wamekuwa wanasupport kwa muda wote huu?
Waendelee kuisupport klabu yao, waendelee kusupport klabu yao. Nadhani mchezo wa Yanga tumeshamaliza. Nasema kila mwana Kigoma akatumia hisia zake za kuisupport klabu yake katika mapenzi yake kama mwana Yanga, lakini sasa tunaingia kwa kuisupport klabu ya Mashujaa ili tuione tena Yanga mara ya pili. Kwa hiyo wote sasa wavae jezi rangi ya kijani, rangi ya bluu na rangi nyeupe na maruni ili kuisherehekea klabu yao ya Mashujaa, wajitokeze kwa nguvu kwa sababu haitotokea tena kama Mashujaa itakimbia Kigoma kuwa haipo. Kwa hivyo wajitokeze kwa kuisupport klabu yao. Leo wamemaliza nadhani kiu yao kuiona klabu yao Yanga, lakini wageuke sasa kuwa Mashujaa kwa upande wa pili. Tuna mechi tano, waendelee kusupport, tubakie katika ligi salama katika ligi kuu Tanzania bara.
Asante sana.